Oh. Poleni sana. Ilikuwa kwa daa zeti hapo, nilikuwa nakunywa soda kidogo ili mwili uchangamke, ili mambo mengine yaendelee.
Ulikuwa unakunywa nini? Soda?
Na soda nilikuwa nakunywa kwa sababu soda ndio inafanya mwili kidogo uwe active kwenye sisi kazi zetu. Sasa huyu ndio yule mgonjwa.
Ndo huyu hapa.
Anaumwa nini?
Nadhani ni malaria.
Malaria? Malaria gani? Waone kama mweusi kwanza sura ishabadilika. Huyu anaweza kuwa karogwa. Kwa sababu hizi nakuwa dalili hizi hizi. Hapa isitoshi nilipotoka huko. Kwa ajili yake huyu kuna wagonjwa nimewacha kama wanne. Naamini kabisa nikirudi watakuwa wako duniani. Lakini nikaona kwanza kuja nimuokoe huyu. Lakini isitoshe, ngoja nimuulize huyu jina lake. Unaitwa nani?
Naitwa Steven.
Steven, okay. Uliiba wapi?
Sijaiba, hamna sehemu niliyoiba.
Hebu sema ukweli bwana nikusaidie. Hujaiba kweli wewe? Waga wengine wanalogwa kwa ajili ya wizi wizi. Anyway, unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi Mbagala Kiburugwa pale nimeajiriwa, lakini huwa muda mwingine mimi huwa na beti na Parimatch, kwa sababu Parimatch si huwa ina odds kubwa. Kwa najishughulisha na beti na Parimatch, mara nyingi sana huwa napiga vibunda.
Ah, una beti na kampuni inaitwa Parimatch. Okay. Sawa sawa. Kumbe unafanya kazi vizuri, una beti, unapata hela zako vizuri. Sasa ngoja nimpime huyu. Lakini kwa kumwangalia huyu haina haja hata kumpima. Huyu yani akosi gono, kaswende, UTI imekwisha huyu. Ngoja nimalizane naye kabisa. Naomba mshikilieni huyu. Sawa.
Fatuma wewe, nani na gono?
Wewe tulia, utakuwa upone. Ah, anang'ata.